Right, so ipokee nyingine pia kupitia Clouds Digital Minute Danzo, and I have mzee wa Nibusu. Ah, I'm sorry. Mopao.
Leglande.
Ehe.
Eh bana, hatari sana.
Mopao naona majina yako bwana.
Unajua Mopao.
Em nichapie kwa mpangilio hivi.
Mimi naitwa Barnaba Classics in the beauty, aka mgombanishi, mtumiwa, mjelajela, mfungwa aliyekuwa huru ndani ya mapenzi, single boy, mchokoza mkwe, mharibu mahusiano, Mopao, Reglandi, Baba Flat Yammy.
Si ndio? Bwana. Siku hizi wanakupa mvunja ndoa.
Vunja aish. Najuta mimi.
Inakuwaje mama?
Sana kwaje ndugu yangu?
Shwari kabisa, uko poa?
Mungu ni mwema sana.
Mami kutanaga nawe huwaga na furahi sana.
Nashukuru sana.
Harakati zinaendeleaje?
Mwenyezi Mungu ni mkuu, tunaendelea kupambana na tunaendelea kuitumikia pumzi yake kwa kweli. Yes.
Hongera kwa kazi nzuri pia ya Nibusu. Moja kati ya track ambayo mimi kiukweli ni ulivyoanza tu kuzitease nilikuwa najua itakuwa noma yani.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Nipitishe kidogo kwenye Nibusu kuanzia the idea mpaka inafanikiwa.
Nibusu haikuwa kazi rahisi kufanikiwa, lakini ni wimbo ambao nilijipanga kwa muda mrefu. Sio project za kurupuka na sio Nibusu tu. Project zangu zote ambazo zinatoka mwaka huu ni project ambazo nimejipanga vizuri. Kwa naamini kuna mambo mazuri yanakuja. Moja wapo ikiwa Nibusu. Yes, yeah.
Hongera sana. Ilikuwaje kwamba sasa hapa sasa hivi inabidi nimvute Yammy tu. Wewe binti njoo hapa.
Kwenye choosing mimi naamini kwenye kuchagua. Na ukifuatilia kwenye history mimi ndio mmoja wa wasanii ambao Tanzania wana collaborations za kike ambazo zime expanding muda mrefu sana. Kwa mfano Wrong Number featuring Lina, Cha Usiku featuring Vanessa, Silly featuring Vanessa, Njia Panda featuring Pipi, Nivute Kwako featuring Dayna Nyange, Reisi Watanonaje, Barnaba featuring Mimi Mars, Ruby, Barnaba featuring Rachel. Kwa kuna ngoma nyingi, Barnaba featuring Nandy Tamu. Kwa hiyo ukipata kwenye history mimi ni mmoja wa msanii ambaye nikifanya collab za kike zina graduate vizuri sana. Kwa hiyo nilimchoose Yammy kwa sababu niliamini it's right choosing na ndio mtu ambaye anaweza akafit kwenye kile ninachokihitaji. Yeah.
Na imekuwa vizuri pia.
Nashukuru sana.
Niliona juzi hapa alikuja Jay Melody nikapiga naye story, akalalamika sana kwamba wasanii wamekuwa na roho mbaya na yeye ataanza kuwa na roho mbaya, mumpe kolabo, wamemnyima kolabo na yeye kwa hiyo atakuwa mkorofi sasa hivi atoe kolabo.
Kweli.
Barnaba, umewahi kukutana na au umewahi ku experience kuzinguliwa kwenye collabs na artist ambao mnakutana nao daily?
Watu washanizingua kwenye collab, lakini mimi sio mtu wa kulalamika kama mdogo wangu Jay. Na unajua nadhani watu waliokuwa wamemnyima collab Jay labda wamemchukulia kwa sababu unajua binadamu tunatofautiana, mtu kama Jay anajitafuta. Nadhani waliofuatwa kuomba collab na Jay watakiwa msupport kwa sababu kwanza ndio mdogo wetu ambaye anachipukia na anahitaji nguvu yetu. Kwa hiyo nimejisikia vibaya sana kusikia mdogo wangu watu wamemnyima, yani nimeumia kwa sababu Jay Melody ni mdogo wangu. Nikisikia kitu kiko wrong kwake najisikia vibaya pia. Nimejisikia vibaya, lakini niwaambie tu iko siku watamfuata wao. Iko siku wao watamfuata wao na watatamani Jay aimbe hata part ndogo. Watakuja kulalamika pia. Kwa sababu Jay anakuwa na anafanya vizuri na naamini he's a very biggest artist. Yaani hapa wanapomuona mdogo na wamemchukulia poa, wajiandae watakuja kumtafuta.
Ipo siku.
Iko siku watakuja kumtafuta. Na nadhani wamekosea makosa makubwa sana, wamekosea. Alafu ukizingatia nadhani aliomba kwenye albamu yake, ile albamu yake ndio ilikuwa ndio ya kwanza. Watu wakawa msupport. Mimi mdogo wangu hakunifuata, hakuwahi kuniomba, lakini mimi nadhani ndio mtu wa kwanza kumpigia simu albamu yake imetoka, kumpongeza, kumwambia albamu yako ni kali, keep pushing. Akaniambia kaka nashukuru sana. Na ni mdogo wangu ambaye nimemlea hata chini, anasoma namuona, amepita kwenye klasi yangu. Mafanikio yake nafurahia. Nikisikia mtu amemdisappoint, wajipange tu, watakuja kumtafuta wao. Iko siku.
Na sisi tunaisubiria bwana. Ilikuwa rahisi vipi au ilikuwa ngumu vipi kumpata Yammy?
Sio kazi sana ukizingatia Nandy ni mdogo wangu, ni dada yangu pia. Yammy ni mdogo wangu. Billnass mdogo wangu pia, rafiki yangu, ndugu yangu. Fanya kazi, tumekuwa pamoja. Wimbo wa kwanza Billnass unatoka dem gani? Mimi ndo mtu wa kwanza kurekodi na Billnass kutoa wimbo kwa Mesen Selekta. Kwa hiyo nina historia nao. Kwa hiyo yani haikuwa rahisi, nimempigia yani bwana lakini pia nilifuata protocol zote.
Nyumbani, unatoka nyumbani unaenda nyumbani.
Naheshimu lebo ya Africa Princess, nilimuomba Nandy akaniruhusu, akanipa masharti, nikafuatisha, tukafanya vinavyohitajika na management yangu and we are good, we fly na dude hilo hapo. Na yani mwenyewe amesupport, Yammy amesupport, Nandy amesupport.
Kwenye masharti ya Nandy ndo alisema mpige picha zile ambazo mlipiga sasa mkapost Instagram, dada wa watu, katoto ka watu kale kamevaa kanguo kanazunguka hivi. Barnaba.
Kikweli mimi nadhani ile ilikuwa ni idea yangu mimi pamoja na design ya idea yake.
Kwa yako wewe.
Ile ilikuwa ni idea yangu na nivuruga.
Idea ya nani?
Idea ilikuwa ya nani?
Mimi idea yangu ni kwamba tukae kwenye on the romantic pictures. Lakini Lecho stylish ndo amestyle, ndo alikuja na yale mavazi.
Aya bwana, unamsingizia design.
Wallahi nakwambia mtamuuliza Lecho, designer kaja nao, mimi nikaona tupige picha. Na kwa yote ambayo nimemkwaza nisamehe, lakini pia kama kuna watu ambao tumeenda kinyume na wasamehe. Na nichukue nafasi hii pia kuomba radhi. BASATA pia mzee wangu Mapana aliniambia pia tuangalie namna ya makali ya pictures. Kwa kikweli nichukue kama sehemu pia kuomba radhi kwa mtoto ambaye amekwazika. Tunaahidi na pia na ukweni pia najua kumetibuka. Naomba jamani popote mlipo. Jamani kazi.
Barnaba, watu wengine wameona kama ni promotion hivi. Hii kitu iko serious kiasi gani nyumbani?
Sio promotion, sio promotion. Ni kitu iko serious, sio promotion, lakini let's keep support good music. Jamani muziki ndo kazi yangu. Mashabiki wanapenda muziki mzuri. Dude ndio ile hapo na wana enjoy, mimi nifanyeje? Sina cha kufanya.
Ni busu imeleta matatizo bwana.
Ni busi imekuwa ni busio baba.
Sasa vipi, tumeshawasiliana na mama mkwe, mama mkwe ametoa usembe bwana.
Mimi nadhani kwa kumwambia tu mwanamke kama ananiona pote palipo achukue soda, aanze kunywa na kuja tuongee.
Ah, unaenda sasa hivi kidogo.
Yaani anywe, aanze kunywa kwanza.
Kikao kirefu.
Takuja. Takuja kwa sababu video unajua bado haijatoka. Leo toka ni visualizer, video official bado. Kwa hiyo
Imagine the video ikitoka, inatoka mtatuchapana.
haina mambo mabaya, haina mambo mabaya.
Barnaba.
Hatari sana, hatari sana.
Ulituma uchangamu uwahi kuoa?
Noma sana ndugu yangu, noma sana. Noma sana. Ndio kazi zilivyo. Accident kazini.
Ndio.
Yes.
Bwana, kama hujapata nafasi ya kuisikiliza ngoma ya Nibusu, hebu nenda kaisikilize. Ni Barnaba featuring Yammy ndio inayotufanya tunapiga hizi story hapa. Na mikava ile bwana, utakutana nayo huko, kwa hiyo utanielewa vizuri zaidi.
Noma sana.
Umeona bwana Barnaba? Kwa hiyo ulivyokutana na interview ya mama mkwe sasa huyu ni mama wa mke wangu unajua eh? Hajafurahishwa na hii kitu hivi, amelalamika yeye.
Ndio.
Ilipokewaje?
Kikweli mimi ni mtoto. Mzazi akiongea kitu nasikia, aidha kurekebisha au kulifanyia kazi. Kwa hiyo nimepokea, na mama au mzazi akosolewi wala hajibishwi vibaya wala hashindani. Kwa hiyo kikweli kama mtoto nimepokea, kama mama mkwe nimepokea kwa unyenyekevu mkubwa, nitalifanyia kazi. Nitalifanyia kazi.
Nyumbani shwari lakini
Shwari. Nyumbani pako shwari.
bado sio sana.
Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu patakuwa shwari.
Yammy amepigwa marufuku. Asionekane hata kwenye geti.
Ni mtia. Ni mtihani kaka.
Katoto katu kanalalamika. Lakini kaka, mbona unasababisha matatizo?
Sina namna ndugu yangu. Sina namna.
Hakuna namna.
Sema kweli hakuna namna.
Bwana.
Ndio.
Noma sana. Barnaba, tumeanza na Nibusu na inafanya vizuri na imekuja na mambo mengi. Pole ndugu yangu na hongera pia. Umeona bwana eh?
Nashukuru sana.
So lini sasa tunakutana na official video na what's next after that?
Official video inatoka Ijumaa. Hii video, huu wimbo una video tatu. Video ya kwanza Visualizer imetoka, video ya pili official ndio inatoka Ijumaa, alafu video ya tatu ni Unplug live session ambayo inatoka Jumatatu. Yes, alafu kutakuwa kuna documentary yake, kutakuwa kuna behind the scene.
Hii ngoma ala ina haki ya kufanyiwa document.
Hii ngoma ina vitu vingi. Ina vitu vingi sana ilivyokuwa behind the scene zote tunazo. So tutawaonyesha watu ilikuwaje. Yes, yeah.
Bwana Barnaba pia poleni, tumempoteza director Alfan na jana tumempumzisha nyumba yake ya milele. Kwa nafasi yoyote kwenye karatasi zozote ambazo uliweza kuzichagua zenye kitabu za kitabu cha maisha yake ambao ungependa kutuelezea sisi pengine.
Kikweli sina cha kueleza. Alfan ni mtu wa mtu, mtu wa watu, amefanya kazi na kila mtu, alikuwa mtu mkarimu. Sifa director Alfan ukisikia kwa kila mtu, hakuwa mtu wa ugomvi. Kwa mtu mkarimu, kwa mtu mpole, kufanya naye kazi, anafanya kwa utiifu, ana deliver on time. Kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa kauli thabiti. Tunamuombea kwa sababu tumepoteza hazina, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Yeah.
Barnaba, ukiacha kuwa msanii ni producer pia, unatengeneza mabeats na una record nini, unafanya hadi mixing pia unachapa siku
Na mimi ni sound engineer.
hizi. Ndio.
Kwa nafanya production na sio leo, ni muda mrefu.
Kwa hiyo swali langu litakuwa liko sehemu sahihi sana. Kwani hivi ni kweli tukimtoa P Funk ni S2KIZYY Tundo GOAT kwenye production hapa Bongo, ama S2KIZYY anatupanga sana?
Hilo siwezi kulizungumzia. Sababu hilo kama No, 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 no.
Barnaba. Au amekukwaza kwa sababu wewe mwenyewe ni sound engineer?
Mimi ni sound engineer. Mimi ni producer pia. Mimi ni composer. Mimi ni player. So, kwa maana napiga.
Unakubaliana kwamba yeye ni mnoma kuliko nyinyi wote?
Ndo najibu, ndo najibu. Siwezi kulizungumzia hilo wala kusema, lakini ninaamini S2KIZYY ni producer mzuri. Na wako maproducer wazuri wengi pia. Yaani katika maproducer wazuri Tanzania, S2KIZYY huwezi kuacha kummention. Wako kina Aba, wako kina Liza, wako kina Mr. LG, wako kina Mocco Genius, wako kina Mafia, wako wengi ambao wengine hata siwezi kuwataja kukumbuka moja moja kwa kichwa mpaka nitulie. Lakini I'm telling you, wako wengi sana. Aloname, wako kina Major Keys, wako kina Kadrick Touch, wako wengi. Lakini ni moja, S2KIZYY ni moja ya maproducer wazuri, na kwa sasa hivi Anafanya vizuri sana, sidhani kama kwenye hilo kuna ni bora, kwa sababu unajua nakwambia tafsiri ya mtu bora anakuwa na hits nyingi.
Kwa sasa hivi yeye ni bora. Ni bora zaidi ndio swali letu.
Hiyo neno bora zaidi silipendi kwa sababu nimekuta mjadala. Unajua nitakwambia kitu. Mimi ni mwalimu. Sikia, mimi ni mwalimu na ni kaka. Nikisema hivyo haisound vizuri sana. Lakini naamini katika maproducer bora wa kizazi cha sasa, S2KIZYY naye ni bora katika miongoni walio bora. Wako wengi walio bora.
Kwenye magoti, greatest of all time.
Kwenye magoti naye
Tunaweza tukamweka pale. Anatosha kufika huko.
kwenye wote anafanya vizuri, Liza pia kwenye wote anafanya vizuri, Aba anafanya vizuri. Wako wengi sana.
Kwa Master J anaweza sky ila tukamweka P Funk na
Master J, P Funk usiwaeke kwenye level kina S2KIZYY bana.
kwa S2KIZYY pia amekosea.
Yaani Master J, P Funk usiwaeke kwenye, yani hao unazungumza, yani huwezi kumchukua Dr. Dre leo umlinganisha na kina labda kina nani sizungumze. Yaani umchukue Dr. Dre na yaani Dr.
Swizz Beatz mfano.
Dre Swizz Beatz tujue mlinganisha na kina London Boy. Sio vizuri? Kina Shizi ni uongo brother. Haiwezi tokea hiyo kitu. Wanabaki na hizo legacy ambazo wametengeneza na hizo qualified numbers ambazo haziwezi kubadilika. Ni miamvuli. Mtoto ajizai, hata wewe umezaliwa na mamako umeweza kumlipa chumba kimejaa billions of money, huwezi kulipa fadhila aliyokuzaa. Hapo tunalazimisha kuanza kucompare mzazi na mtoto anaweza kulingana kwa sababu ai, sijaiona hiyo, sijaisikia hiyo.
Ndio mtoto anataka kujikompea na mzazi.
Sijaiona, sijasikia. Lakini naamini S2KIZYY ni producer mzuri katika vizazi vya sasa, katika maproducer wazuri wa sasa. Ni katika wale wazuri, na yeye ni mzuri katika kile kizazi cha sasa. Naamini ni producer mzuri na anafanya kazi nzuri sana. Kuhusu uniambie nimlinganishe S2KIZYY na kina P Funk, hayo ni matusi. Mtu mzima mimi nimeamua kutokana na watu wazima wenzangu. Sitaki kuingia kwenye hizo na sihitaji mambo hayo.
Na wewe usingependa kutukana.
Yeah, yes.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako my brother, anything you wanna share with me?
Bana, mimi nawapenda sana. Let's keep support good music. Wimbo wangu umetoka, unapatikana na platform kote. YouTube pale, twende tukasikize, tu stream vya kutosha. Digital platform zote, let's keep support. Anaitwa Mopao na mjiandae. Yani kama ni button tumebonyeza on, ya off sijajua itazimwa muda gani.
Mashine ndio imepiga chun chun chun.
Kazi mnayo. Yani
Sababu BARNABA hujatembea hata na pete. Hivi pete vipi?
apete ipo. Sasa unajua
BARNABA sasa pete ipo, mbona utembei nayo? Angalia hapo kisanga.
nimeacha.
BARNABA. Pete iko wapi bwana BARNABA? Nde pete ya ndoa BARNABA. Pete ya ndoa BARNABA. Pete ya ndoa bwana iko wapi BARNABA?